Kwa jina naitwa Abdul Hashim Mpuga, ni mtumishi wa serikali na nilikuwa napenda kushukuru kwa ongezeko la mshahara asilimia 23.3 imetunufaisha kwa sisi watu wa kima cha chini, maana hilo ongezeko limetufanya tuongeze baadhi ya mahitaji na maisha kutusaidia kwa hali fulani kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Majina naitwa Victor Valentini, ni mtumishi wa umma na ni mfanyakazi wa serikali kama nilivyosema. Ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi aliyofanya ya kutuongezea mshahara wa asilimia 23. Mimi binafsi kama mtumishi miongoni mwa watumishi wanaopata mshahara wa kima cha chini, niseme dhahiri nashuhudia mabadiliko chanya dhidi ya ongezeko la asilimia 23 katika maisha yangu. Kwa sasa ninao uwezo wa kwenda sokoni na uwezo wa kununua bidhaa zaidi ya zile ambazo nilikuwa nikizinunua hata kabla ya mshahara wa nyongeza wa asilimia 23. Nilikuwa najaribu kufanya mahesabu yangu binafsi wakati nimekaa, niligundua katika mshahara wangu uliongezeka asilimia 22. Nikirejelea na tamko la Waziri Mkuu wakati akiwa na viongozi mbalimbali akielezea hiyo dhana ya ongezeko la mshahara wa asilimia 23, niligundua kwamba mimi niko miongoni mwa wale watumishi wanaopata mshahara wa kima cha chini, na kweli asilimia 22 ambayo nimeisema nilivyofanya mahesabu kwangu kwa kweli imeleta madhara makubwa. Mwanzoni nilikuwa siwezi kumudu 1 2 3, naweza nisitaje hivyo vitu, lakini kwa sasa nashuhudia watumishi wa mishahara ya kima cha juu na sisi wa mishahara ya kima cha chini, sote tunaenda sokoni tunanunua bidhaa zile zile na zote ziko kwenye bei ile ile, lakini mimi kwangu naweza nikashuhudia kwamba ninao uwezo sasa, ununuzi na uwezo wa kununua kwangu umeongezeka baada ya madhara ya asilimia ile 22 ambayo sio 23 kweli, lakini kwangu ni asilimia 22. Na kama serikali ilivyosema inaendelea kurekebisha na kubadilisha maslahi ya watumishi, mimi nafurahi sana na naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Rafael Fabian Ngonyani, nafanyia kazi katika ofisi ya mkuu wa wilaya Ikungi. Mshahara niliokuwa napokea na jinsi nilivyokuwa nimekopa, lakini pamoja na kuongezeka ile asilimia 23 imenisaidia tena pia na uwezo tena wa kukopa na pia na uwezo wa kufanya jambo lingine lolote katika ile asilimia 23.
Kwa majina naitwa Salumu Ibrahim Kanyungu. Mimi ni mtumishi wa umma, tena mtumishi mwenye kipato cha chini. Mshahara wangu si mkubwa kama inavyodhaniwa. Kwa kweli uamuzi wa serikali kuongeza mshahara kwa asilimia 23 kwa wafanyakazi wenye kipato cha chini ni uamuzi sahihi, kwa maana umekwenda kupunguza gap la wafanyakazi ambao sisi wafanyakazi ambao tuna kipato cha chini katika mshahara wetu na wafanyakazi ambao wana mishahara mikubwa. Ongezeko hili la mshahara limepunguza machungu. Kwa mfano mimi ambaye nina kipato cha chini, sasa ninaweza kuwa nina uwezo wa kupata pesa ambayo naweza nikalipa kodi ya nyumba kwa ufasaha, nikanunua mahitaji mengine ya nyumbani kwangu. Ongezeko la mshahara kwa asilimia 23 kwa wafanyakazi sisi ambao tuna kipato cha chini limetuongezea uwezo wa kuingia sokoni, kwa maana uhalisia ni kwamba pale sokoni hakuna mfanyakazi ambaye anaweza kaingia soko ambalo lina mfanyakazi wa kipato cha juu. Wote tunaingia soko moja, tunanunua mahitaji ya aina moja, na sote tunategemea kulipa gharama za bidhaa hizi kwa pamoja. Kwa hiyo ongezeko kwa wafanyakazi wa kipato cha chini limetuvuta, limetuongezea uwezo na sisi kwenda sokoni, kuingia soko moja na wenye kipato cha juu, tukaweza kununua bidhaa katika bei ambazo ziko sawa sawa na tukaweza kuishi maisha mazuri. Kwa kweli napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia sisi wa kipato cha chini, kutusogeza kwenda sawa sawa na wale wenzetu wa kipato cha juu, kwa sababu ongezeko hili linakwenda sasa kupunguza gap la kipato baina ya sisi wa kipato cha chini na wale wa kipato cha juu. Asante.
Naitwa Shufaa Mwanafunyo, Singida. Kwa kweli hili swala la asilimia 23 mimi naona ni liko vizuri tu, na kwa kweli mama amefanya jambo jema kabisa. Yaani kwa sasa hivi watumishi tuna neema kiukweli. Asilimia 23 inatutosha kabisa, yaani hata mishahara yetu imekuwa ni tofauti na hapo nyuma. Tuna unafuu yani tofauti na kipindi cha nyuma. Tunaweza hata kukopa, tunaweza kufanya vitu vingi vya maendeleo tofauti na awali.